Politicians to please make sure that they take Kenyans first.
Na katika maeneo mengine kama sehemu za Nanyuki, miji ya Kajiado na hata Narok kule hali ilikuwa ni ile ile. Milio ya fataki, shangwe na nderemo ambao zilitumika kukaribisha mwaka mpya. Wakenya wengi wakielezea matumaini kwamba mwaka mpya utaleta faraja na mafanikio.
I believe that 2025, all of us, we are going to prosper. We are going to have a new beginning. We are going to succeed in everything that we are going to succeed in our dreams and every plan that we have, we're going to prosper.
We are hoping for the best. We are expecting the coming year to be more successful and more grateful upon us and upon everybody.
Matarajio ya kanisa ni kuombea taifa iwe na uwiano, taifa la Kenya liwe bora kuliko jinsi limekuwa last year, amani iwe kwenye taifa. Rais yoyote huchaguliwa na Mungu. Hatuna uwezo wa kusema na midomo zetu na tufaulu, lakini tukimwombea Mungu atamsaidia na tutafaulu.
Economy imekuwa mbaya, but we hoping next year kila kitu itakuwa sawa.
What I want the government to do is to pay the interns who are working in the hospital and all the doctors who are working in the hospital.
Serikali isaidie vijana wapate kazi, waache kukuwa na mambo mingi.
Ukiingia mwaka mpya hii, hatutaki vitu mingi mingi, mambo ya maandamano, juu abduction.
Alafu ile kuweka expectations za watu kwanza, it's a no. Mtu ajiweke mbele alafu you go with the flow.
Kwingineko, mamia ya familia za mitaani pamoja na vijana ambao wanaofanya vibarua mjini Isiolo.